Kevin Patrick Yondan Cotton Juice. Mpira moja mrefu mbele huku Heritier Ebeneza Makambo! Mjazo umerejea kwa Heritier Ebeneza Makambo. Ukatili na roho mbaya yenye faida kwa Young Africans kutoka kwa Heritier Makambo. Hawaonei huruma licha ya kwamba wanasuasua kwenye msimamo wa TPL. Yeye hana huruma hata kidogo, na roho mbaya yake inawanufaisha Young Africans katika dimba la CCM Kirumba. Bao la 13. Unaweza ukasema moto kama ndo unaanza kurejea hivi kutokana na kwa kipindi kutoweka mpira kambani. Pasi safi sana ya Kevin Patrick Yondan iliyovuka mito, milima na mabonde ikamkuta mwenye roho mbaya yake Heritier Ebeneza Makambo, akaujaza ule mpira kambani. Abdul Jafar Mnyamani anakuja kuchezewa ndivyo sivyo, ni foul kuelekezwa katika lango la African Lyon.
Juma Abdul alikuwa anaingia kwa uzuri sana akawekwa chini.
Haruna Moshi Shaban weka mpira moja ndani huku, nafasi Heritier Ebeneza Makambo, na bado hawajajaa, anazidi kuwajaza, bado hawajajaa. Inayojaa ni ndoo ya maji, lakini si mjazo wa Heritier Makambo. Wananchi wakifurahi kile ambacho anakifanya Bamutu Bakongo. Bao la 14 kwa Heritier Ebeneza Makambo, safari hii akifunga kwa staili yake ile ya kichwa, akiendelea kuwanufaisha wananchi. Mabao mawili kwa Young Africans, African wakiwa bado wanajitafuta. Hali si hali kwa African Lyon. What a goal!
Foul nzuri sana Haruna Moshi anatumia uzoefu. Heritier Makambo anagusa kichwa kile cha kuparaza maridadi kabisa, anamtesa mlinda mlango, anaruka patupu bila kuambulia chochote. Goli moja strawberry kabisa analifunga Heritier Ebeneza Makambo.